Tumetoka mbali na nchi bwana.
Sana.
Vijana pekee tunatoka mbali na nchi
Yaani sisi tumetoka mbali na nchi kiasi kwamba nchi inatujua sisi na kina nani.
kabisa.
Sure.
Sisi kipindi hicho bwana, mwaka 1995 Sisi kipindi hicho tupo tunaimba iena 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 CCM nambari 1.
95. Nipe. Na yena, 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 CCM nambari 1.
Kipindi hicho bwana mmoja anaitwa Mrema Lyatonga, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Alikuwa akifanya distribution pamoja na bwana mmoja babu la mtu.
Alimwaga kanga kwa kina mama vibaya mno.
Unakuta Mrema amekaa pale nyuma ya kanga anasema sitaki nataka, sitaki nataka, sitaki nataka.
Yes. Taka Singida Dodoma, Singida Dodoma. Sasa bwana mmoja anaitwa bwana Mkapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Benjamin William Mkapa. Wakosa kule sema kuna juisi ya mbinguni.
Alikuwa ni mwamba.
Waka
Akamwambia Mrema, Mrema, mama hawezi kuishi kwa kanga, wala mama hawezi kula kwa kutumia kanga.
Mrema kambona ongea nini wewe? Tujeni kuonyesha mafekesho toni kepo haraka.
Mkapa akamwambia tuliza boli, mtoro uko chini.
Yeah.
Akapigwa kapuni pat, tukashinda, tukachukua nchi, tukachukua nchi.
Pap! Mkapa akafanya mafekesho toni kifueni. Ndio mimi nagiri.
Vijana sasa hivi mnatakiwa muwe na heshima na adabu.
Yaani ka umeme kanataka katika siku mbili unataka kuhama nchi, unataka kuhama nchi.
Unatakiwa kwe tulia, hujui huna kitu chochote na kama sisi tumetoka mbali na nchi bwana.
Toka! Tena! Sisi ndo 95.
Kipindi hicho kuna bwana mmoja anaimba, Mwenyezi Mungu amlaze mahali peponi.
We, alikuwa ni mbavu nene.
Ulikuwa kidogo unasikia jogoo limekwisha wika Dodoma.
Ngoma. Au unakaa kidogo unasikia ilikuwa tu mengi.